Yanga ni wazee wa misimamo, kwa misimamo wanaweza. Watu tukajua bwana, labda Yanga sasa hivi kwa sababu ni viongozi wengine imekuwa tofauti, imebadilika, au kwa sababu imefanya vizuri sasa hivi haitaki migogoro kabisa na shirikisho,
Sasa tofauti tunakuja wapi? Kwani huo ni mgogoro? Hamna mgogoro.
haitaki malumbano.
Yanga wao wamezungumzia kwa upande wao.
Wazee wa kudai haki,
Wao wamezungumzia upande wao.
wazee wa kusikitishwa.
Yanga wamesemaje kwani?
Yanga bwana wamesikitishwa kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii na sehemu zao za kuweka machapisho, wameweza kuandika taarifa ya kusikitishwa ambapo imeeleza kuwa uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa uamuzi wa kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF dhidi ya msemaji wake ndugu Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF ambayo ilikuwa jana tarehe 21 Julai, na barua imejieleza kwamba leo tarehe 21 Julai 2022, kwa maana ya jana, imetangaza kufungia ndugu Haji Manara kutokujihusisha na masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka miwili na faini ya shilingi za Tanzania milioni 20. Adhabu hii inakwenda kuathiri moja kwa moja mchango wa ndugu Haji Manara katika maendeleo ya mpira wa miguu kwenye klabu yake ya Yanga, ligi kuu ya Zanzibar, ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na nchi za jirani kwa maana ya Burundi ambazo amezihudumu katika nyadhifa mbalimbali za uhamasishaji na ukuaji wa mpira wa miguu. Klabu ya Yanga inaamini kwamba ndugu Haji Manara hakutendewa haki kwa adhabu hii kubwa ya kufungiwa miaka miwili na faini ya shilingi za Tanzania milioni 20 zote kwa pamoja. Hivyo basi klabu ya Yanga inamuunga mkono katika kudai haki yake kwenye vyombo vya juu zaidi vya kimamlaka. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Yanga tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2022. Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko, kama ambavyo ilivyo. Tumetazama taarifa hiyo na waraka huo wa Yanga ukiweza kueleza namna hiyo kwamba wao wamesikitishwa na namna gani ambavyo adhabu hiyo itakwenda kuathiri moja kwa moja utendaji wake.
Unajua unapokosea, unapopewa adhabu kwa namna yoyote ile, ile adhabu itakuathiri wewe, lakini itaathiri pia nafasi unazozitumikia na itawaathiri pia na baadhi ya watu ambao kuna vitu wanategemea kutoka kwako. Hiyo ipo tu hata kibinadamu, hata kwenye kesi tu hizi ambazo tumekuwa tukipata nafasi ya kusikia hukumu mbalimbali, unakuta baba anahukumiwa kifungo cha miaka labda 30 kutokana na kosa lilomkuta. Maana yake nini? Kwamba kuna watu wanamtegemea azie baba, kwa maana kuna familia, kuna ndugu, jamaa ambao wanategemea vitu kutoka kwake. Kwa hiyo moja kwa moja wanaathirika kwa taratibu. Kwa hiyo hili la Manara kwa kuathiri, nafikiri jana tulizungumza kwa upana pia, tukazungumzia mpaka hiyo Burundi, kwa maana ya alivyojitengeneza, alivyojiweka kwenye mazingira ya kimpira hususan wa nchi, lakini ameweza kuchanja mbuga hata kwenye maeneo hayo mengine. Kwa hiyo hiyo athari ambayo Yanga wameizungumzia iko wazi, na si tu kwa hukumu labda aliyokutana na Manara kwenye uga huo, bali huwa ipo hata kwenye hukumu zingine watu wanazokutana nazo kwenye matukio mengine. Kwa hiyo wako sahihi katika kulijua hilo na wameweza kulionyesha kwamba lina uwazi wa namna hiyo. Lakini tukija kwenye wao kwamba wao wameshaonyesha muongozo, maana yake Manara anaenda kukata rufaa, na jana mwenyekiti alisema rufaa iko wazi.
Kwamba
Kwa hiyo Manara anaenda kukata rufaa. Yaani ni swala ambalo liko wazi. Kwa sababu gani?
kwa namna ambavyo imeweza, kwa sababu wamesema watasimama naye katika ngazi nyingine, lakini hapa Omari wao wameeleza kwamba inamuunga mkono katika kudai haki yake kwenye vyombo vya juu zaidi vya kimamlaka.
Kwa maelezo hayo. Kwa hiyo maana yake kuna haki ambayo inaonekana hajapatiwa.
Unaweza ukaiona hiyo vyombo vya juu zaidi, sio vyombo vya juu shehe, vyombo vya juu zaidi vya kimamlaka, sio vya juu, vya juu zaidi vya kimamlaka.
Sio vya juu, vyombo vya juu zaidi. Kwa hiyo ina maana jambo hili lina chumpa mipaka.
Vinapaa.
Linapaa. Kwa hiyo watamuunga mkono. Kwa hiyo maana yake kama klabu imeshatoa msimamo na imeshatoa dira, kwa maana kinachoenda kufuata ni Manara kwenda kukata rufaa juu ya hii kesi ambayo imemkabili. Kwa hiyo ndio eneo sasa jingine ambalo tunasubiri kuona picha mpya, kwa sababu sasa hivi tayari maamuzi yameshafanyika na kinachosubiriwa sasa ni kuona kwa namna gani anaenda kukata rufaa. Na uzuri kamati pia chini ya mwenyekiti ilitoa maelekezo kwa maana rufaa uwanja wa rufaa uko wazi. Kwa hiyo ni swala la muda, na huenda Yanga kwa kushirikiana na yeye kulingana na mchango ambao wao wameuzungumzia, kwa sababu wanahitaji pia wanamuhitaji kwa kutokana na namna ambavyo amekuwa akichangia kwenye nafasi mbalimbali hizo, hususan kwenye kuhamasisha, awe ni sehemu ya. Kwa hiyo mimi naamini hilo ndilo ambalo linaenda kutokea, na tusubiri sasa muda kuona hivyo. Lakini kama ambavyo nimezungumza jana kwamba Manara bado ataendelea kuwepo sana kwenye huu mpira, haijalishi hii hukumu atashinda rufaa au atoshinda, lakini swala la yeye kuendelea kuwa kwenye mazingira ya mpira binafsi namuona katika uwanda huo, na pia haiwezi kuwa haraka sana abadilishe upepo kwa kipindi hichi. Yani eneo la mpira bado linamhitaji, kwa sababu kuna vitu huenda yeye mwenyewe alikuwa anahitaji kuvikamilisha kwa nafasi aliyokuwepo, lakini vinaweza vikapata mazingira mapya pia kwenda kutendeka.
Namna hii ambavyo imekuwa, swala hili linaleta taswira gani kwenye upande wa soka letu kwa namna ambavyo imetokea? Ingetokea tu kwamba Manara amehukumiwa, huenda ingekuwa ni jambo ambalo halileti taswira mbaya, lakini klabu kuamua kutoa kauli na kutokuridhishwa, ikiwa ni zaidi ya mara moja likitokea.
Yanga
Unakumbuka kwa Mwakalebela Yanga kuonesha kuridhishwa na mara kadhaa wamekuwa hawaridhishwi na maamuzi ya shirikisho ndani ya kipindi hiki cha takriban miaka 5.
unajua maamuzi yanayotoka ambayo yanakuathiri wewe moja kwa moja, huwezi ukaridhishwa nayo, ima yawe sahihi yasiwe sahihi, kwa namna yote ile, kwa sababu yatakuathiri. Umeshanielewa? Kwa hiyo kama kuna chumba cha kwenda kwenda nje ya hayo maamuzi na unaona una haki nayo, unafanya hivyo. Yanga wameshafanya hivyo pia hata kwa Morrison, lakini si walishindwa, lakini wao waliamini kwamba wako kwenye haki, na kwa namna ambavyo walizungumza na ilifika hatua akaambiwa labda hamjapeleka kesi huko, na lakini watu wakaja kuona kwamba kweli ilipelekwa na mwisho wa siku ikawa kama ilivyokuwa. Kwa hiyo wao kusema hivyo, binafsi sitafsiri kwamba labda sehemu ya maamuzi yanayofanywa labda na kamati ambazo ziko chini ya shirikisho labda ni maamuzi mabaya, au wao pia wanapingana na maamuzi. Hapana, kwa sababu wao wote, na ndio maana ukifuatilia vizuri baada tu ile hukumu, maelezo yaliyofuatia mbele ni mwenyekiti kusema kwamba rufaa iko wazi kwa idadi ya siku alizozitaja. Kwa hiyo kama na wao wangekuwa labda hawatoi hiyo nafasi, wasingeweka kipengele cha rufaa. Wako watu wanahukumiwa hata miaka 30, tena ni katika mahakama. Achana na huku unahukumiwa kwenye uga tu wa kimichezo, maana unahukumiwa mahakamani kwa miaka 30 na mtu wanaingia kwenye mchakato wa rufaa na anashinda hiyo rufaa. Sasa pale utakuja kusema labda mahakama ilikosea, na ndio maana taratibu za rufaa zinapofanyika huwa hauendi kukata kwenye, na ndio maana Yanga wamesema kwenye vyombo vya juu, mamlaka za juu zaidi. Kwa sababu gani? Yaani ili rufaa yako ifanikiwe, sio tena ukate kwa ile ngazi, unapandisha juu. Na sasa wale wa juu wanaangalia, wanafuatilia huko walihukumu hivi na hivi, na maamuzi yale ya mwisho ndio yanakuwa maamuzi, yani ndio maamuzi yenyewe. Na huwa hakuna hoja ya kusema kwamba kwa kuwa wale kule walihukumu vibaya eti wapo kwenye makosa. Waga haiko hivyo. Yani kwa sababu
Mamlaka zinatofautiana katika kutoa maamuzi.
yani kwa maana hata kwenye kesi tu hizi labda sijui ilikuwa mahakama ya wilaya wakatoa maamuzi, ukuridhishwa nayo, ukaenda kukata rufaa mahakama kuu au ya mkoa, wale wakithibitisha kwamba ukuwa na tatizo au huko hawana kesi, kwa sababu hao walihukumu kutokana na ushahidi wao, yani kutokana na.
Mtu anakata rufaa.
Kwa hiyo hapa kinachoenda kutokea wanapokata rufaa
Angalia shahidi za pande zote mbili.
ile nakala sasa ya kesi nzima, kwa hiyo wao wanaenda kupata kama as a summary, wanasoma hilo, wanaangalia kumbe ilikuwa hivi, alafu sasa kama kuna vitu vya kuongezea kuanzia pale vinaongezwa, then maamuzi yanakuja kufanyika. Kwa hiyo inawezekana pia rufaa ikakatwa na bado akaambiwa kwamba alistahili kuhukumiwa. Kwa hiyo inawezekana kikabaki hicho hicho, au kama itatokea sasa wamekata rufaa na wasema bwana, hata kama kosa ni hili lakini hii hukumu imezidi kiwango, basi mahakama pia inakuja kuangalia pia na hukumu yenyewe na kosa. Basi sawa, kwa kuwa kweli alifanya hili kosa lakini hukumu imekuwa kubwa zaidi Tofauti na ilivyokuwa inatakiwa inapunguzwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana.
Sawa, hukumu hii na namna ambavyo tumeona, sijaona sehemu ambayo inasema labda kwa mujibu wa kifungu fulani
Hawajaweka, ila ipo kanuni ambavyo namna inavyoelekeza.
Kanuni kwamba milioni 20.
Yaani kwa maana Hizo sasa hiyo kanuni yenyewe inasema inabidi miaka 2 basi inakuwa na milioni 3. Lakini sasa inawezekana kuna makosa mengine ambayo yaani unajua ile kosa pale hapa ni moja, lakini kuna vitu vingine vingine huku.
Milioni 20,
Kwa hiyo unakuta
Bwana huyu hebu tumkomeshe asirudie tena.
Hiyo sijajua. Sijui kama kuna kauli hiyo.